Mwaka 2024/25, mwaka wa fedha uliopita, makusanyo ile asilimia 10 iliyotengwa ilikuwa bilioni 135.6, kwa sababu sheria inasema tenga, tenga, tenga. Na mwaka huu wa fedha tunaangalia kibajeti, tumepanga kukusanya. Hii ndio iko kwenye mujibu wa mwongozo wa bajeti, hotuba ya waziri na kila kitu. Asikudanganyeni mtu hapa. Ni bilioni 136.06. Hii ni miaka mitano ya Mama Samia. Ukijumlisha hizo hela zote utapata ni bilioni 577.4. Kwa miaka mitano tulipaswa kuona bilioni 577.4 zimewekewa muundo wa kitaasisi, zimewekewa mfumo wa kuratibu na kufuatilia na kuzitoa na kuzifuatilia, si ndivyo? Tulitakiwa kuona hizi bilioni 577.4 zimewekewa malengo mahususi, matokeo, shabaha, kisha ziwekewe utaratibu wa namna ya kuzitoa kwa wajasiriamali. Na hawa wajasiriamali sio tu wa kuokoteza, wanafahamika, wale wenye biashara ndogo sana, ndogo na za kati. Na tunawatazama vijana, wanawake na ndugu zetu watu wenye ulemavu. Haki na wahakikishia, nchi hii mngekula maziwa na asali. Hivi unajua kiwango cha juu cha kuanzisha benki hapa Tanzania kwa mujibu wa taratibu za Benki Kuu ya Tanzania BOT ni bilioni 50 kwa benki ya maendeleo ya wanasema Development Financing Bank, yani benki ambayo imejikita kwenye kuwezesha kuwekeza katika maendeleo kwa muda mrefu, bilioni 50. Kwa hata wangesema waanzishe benki, zingeanzishwa benki 10, lakini mimi sisemi benki ndio mtindo. Wangeweza kutengeneza fuko moja la bilioni 577. Haki na wahakikishia ile Kariakoo, wale mawinga wangekuwa wanamtukuza Mungu huku wanaishukuru serikali. Lakini leo ndio TRA anasema mawinga walipe kodi, lakini serikali haijawawezesha. Lakini sasa haijawawezesha, pesa ipo inapigwa chini ya uongozi wa huyu Mama Samia. Sasa wanaposema bilioni 200 hawaelezi muundo, hawaelezi mfumo, hawaelezi malengo, hawaelezi itatoka wapi kwenye bajeti hii, kwa mfano ziko wapi. Ni uongo, ni kiini macho. Msikubali hadai na udanganyifu huo mkubwa. Tena wengine ni jamaa zangu, wasomi tu, maprofesa, wanasema uongo, intellectual dishonesty, wizi na ujanja ujanja wa kitaaluma. Mimi nimesoma mpaka chuo kikuu kabisa, mwanataaluma. Siwezi kukubali ujinga wa namna hii unaofanywa kwa watu wetu wa Tanzania. Yaani kodi walipe, halafu muwabagaze, muwabanange, mutindinganye mustakabali wao, mhondomole pesa zao zote. Mimi sikubali. Sasa nataka niwape mfano mdogo namna gani fedha hizi zingebadilisha maisha ya mawinga wa Kariakoo. Wewe ni winga, nisikilize nasema na wewe.
Wewe ni winga, nisikilize, nasema na wewe. Wewe una biashara ya mtandaoni, nisikilize, nasema na wewe. Bilioni 577.4 inaweza kubadilisha maisha yako, familia yako, na ukalipa kodi kwa starehe, tena kwa kujitolea, kwa sababu kodi kitaalamu unalipa kwa kujitolea, kwa hiari. Kodi utolewaji wake unaitwa voluntary compliance, sio kuwashikia watu mikwala. Hapana, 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 haiwezekani, hapana, hapana. Sasa winga, nisikilize, na hapa nitatoa mfano, wa kijana mmoja, umenielewa? Anaitwa bwana atakupotea, anaitwa, ngoja niwaambie, nimesoma hapa, nilikuwa nasoma stori yake, nilitaka niitafute niwashirikishe muone namna gani serikali hii ya Mama Samia inatucheza mchezo mbaya. Sawa, sikiliza, ninyi mnamfahamu Fred Vunjabei. Fred Vunjabei ana kisa chake amewahi kutusimulia mtandaoni. Huyu bwana Fred Vunjabei ni mjasiriamali hapa mjini, ana maduka yake Vunjabei kila pahala, yako nchi nzima. Ni mtu amepiga hatua na wako wajasiriamali wengi wanamfuatilia vijana. Sasa ana kisa chake kati ya yeye na rafiki yake anaitwa Frank Knowles, jina moja kama la Kimarekani hivi. Frank Knowles. Sasa wale wamesoma BCom nafikiri hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam, alafu baadaye wakawa wajasiriamali, biashara ya mtandaoni kama mawinga tu. Wakaenda Uchina siku moja kufunga mzigo. Frank Knowles alikuwa na milioni 6. Fred Vunjabei alikuwa na milioni 7. Lakini wakati huo aliyekuwa na duka ni Frank Knowles. Kwa akiwa Uchina, bwana Fredi akaona kule mzigo wa China wataka mnunue kwa ujazi mkubwa, na milioni 6 na huyu 7 vipunje punje visingewezesha kupata mzigo wa kueleweka. Vunjabei akafanya jambo la kishujaa katika maisha ya urafiki na undugu na kufanikiwa kwenye biashara. Akamwambia Frank Knowles, sikiliza, hii milioni 7 chukua wewe kwa sababu una duka tayari, unganisha na ya kwako 6 zitakuwa milioni 13, funga mzigo twenzetu nyumbani. Frank Knowles akababaika, lakini akachukua, wakafanya funga mzigo, wakarudi nyumbani. Mzigo wa milioni 13, wakarudi Bongo. Ndani ya miezi 6 Frank Knowles alikuwa ametengeneza faida ya kutosha kumpa fedha ya kuanzisha biashara Fred Vunjabei milioni 20 cash taslimu tufu. Ndani ya miezi 6, sio miaka 10, ndani ya miezi 6 Frank Knowles anampa Fred Vunjabei 20 million, milioni 20 pop. Bro, naye kafunge mzigo. Nataka kusema nini? Milioni 13, milioni 13 ilibadilisha maisha ya Frank Knowles na Fred Vunjabei. Leo wanaitwa mamilionea kama sio mabilionea. Sasa sikiliza niwaambie kitu, nyinyi mnafanya mzaha na maisha. Hawa si hawa wanaofanya mikutano ya hadhara, hawa wanaofanya mikutano ya hadhara wanatindinganya mambo, wanadanganya. Nataka nikupigie hesabu hapa. Bilioni 577 Tukiwapatia watu wenye milioni wanaohitaji milioni 13 kubadilisha maisha yao. Nazungumzia wa biashara ndogo ndogo na za kati, kwa sababu duniani asilimia 97 ya chumi za dunia zinashikwa na wale watu wenye biashara ndogo sana, ndogo na ya kati. Kiingereza wanasema micro, small and medium enterprises. Sasa nipigie hesabu bilioni 577, bilioni zinahesabiwa hivi, napiga calculator iko hapa, nilikuwa nawaonyesha hapa, mnaona ehe, si ndivyo? Ndio, twende pamoja. Unaandika pap pap pap, hiyo inakuwa 500,000. Pap pap pap, hiyo inakuwa milioni 500. Pap pap pap, hii sasa inakuwa bilioni 577. Okay, bilioni 577. Basi kuna watu watakuwa wana zoom kamera, hii ni simu yangu hapa, acheni ujinga, umenielewa? Sasa nachukua hii naigawanya na milioni 13 ya Frank Knowles na Fred Vunjabei, milioni 13. Nasema sawa sawa. Unajua tafsiri yake inatisha, tafsiri yake inatisha. Unaona hii maana yake kwa bilioni 577 tunaweza tukatengeneza Frank Knowles na Fred Vunjabei wengine wapya 44,000 hapa Tanzania. Mimi nimeogopa, nisikize vizuri. Bilioni 577 ambazo sasa hivi ukiuliza zimeenda wapi katika miaka 5 ya Samia? Hakuna, ni uongo uongo, hata kwenye ripoti hazionekani, zimeliwa. Lakini Mama Samia angeweza akaelekeza fuko lote pap likawekwa, kisha tukafanya uchambuzi wa kina na tathmini kwa kutumia mifumo ya kidigitali. Mbona mitandao ya simu inakopesha watu na hamjawahi kuonana? Kwani serikali ishindwe? Tunapigwa. Kwa hili bilioni 577 ingeliweza kuzalisha Fred Vunjabei na Frank Knowles wengine 44,000 nchi nzima. Sasa hebu tazama maduka ya Vunjabei yaliyokuwepo nchi nzima mara 44,000. Ndio utajiri huo Mama Samia alitakiwa kutengeneza kwa Watanzania katika miaka 5 aliyoongoza. Unajua nini kingetokea? Wala wakina Vunjabei na Frank Knowles wasione na wauzia kodi kwa watu. Ambacho kingetokea, tungetengeneza matajiri wengi, mungeendelea kutengeneza fedha, kisha bidhaa bei zingeshuka chini. Watanzania nguo ambazo wanazinunua kwa bei ya sasa zingekwenda chini kabisa. Tafsiri yake mfumuko wa bei ungeporomoka kwenda chini, na uwezo wa watu kushika fedha zao, watu wa kawaida, na kuona fedha ina thamani ungekwenda juu maradufu. Hii tunasoma chuo kikuu, mimi nimesoma uchumi wa maendeleo, development economics, ni kitu hatuwezi tukabishana. Hakuna, hawajafanya hivyo, waongo. Sasa nitakueleza kwamba hizi bilioni 200 wanaahidi ndani ya siku 100 ni wizi mtupu, kwa sababu hakuna msingi wa ushahidi na uzoefu ama kimuundo ama kimfumo ama kimalengo ama kimatokeo ama kishabaha ama kiutekelezaji unaoonyesha hilo limewahi kuwezekana kwenye nchi yetu, licha ya kwamba fedha ipo. Kabla hawajaahidi bilioni 200 waulize bilioni 577 ziko wapi? Kwa unyenyekevu muwaulize kwa unyenyekevu. Lakini huu wizi wa fedha za umma unaanzia wapi? CCM mtandao, CCM mtandao. Mwaka 2005 serikali ya CCM mtandao inaingia madarakani, inaweka ahadi ya kuwapatia Watanzania mabilioni ya JK. Lugha za kihuni, mabilioni ya JK. JK anapata wapi mabilioni? Anapata wapi? Zile ni fedha za walipa kodi, na ile pesa ilitoka, na wahakikishia leo, ilipigwa vibaya mno, mabilioni ya JK. Mwaka 2005 mabilioni ya JK yameliwa kutoka 2005, 2010, 2010 mpaka 2015, na ninawahakikishia TAKUKURU wana faili la kufuatilia haya mabilioni yaliyoliwa na hawajawahi kufunga uchunguzi. CCM mtandao, nawaambia katika nchi hii kila wizi mnaujua uko associated, una uhusiano na CCM mtandao.